Katika kukabiliana na tatizo hilo la upungufu wa maji, MORUWASA kama taasisi ina mikakati mbalimbali ambayo iko ya muda mfupi na ya muda mrefu katika kuhakikisha kwamba tatizo la maji linatatuliwa katika miji yetu hii. Kwa hiyo tuna miradi kadhaa ya muda mfupi, lakini pia tuna miradi ya muda mrefu. Tuna mradi wa kuboresha na kupanua huduma ya maji katika maeneo ya viwandani, maeneo ya Kihonda, maeneo ya Kilimanjaro, maeneo ya Mkundi, Lukobe, pamoja na maeneo ya Kiegea na yanayofungamana na hayo maeneo niliyotaja. Mradi huu ambao thamani yake ni takribani shilingi bilioni 4.66 umegawanyika katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza linahusisha ujenzi wa birika kubwa la maji la Mgulu wa Ndege. Birika hili kwa sasa hivi limekamilika kwa asilimia 98, ambapo thamani ya birika hilo limejengwa karibu shilingi milioni 700. Na utaratibu uliotumika katika kujenga birika hilo ni utaratibu ule wa kutumia nguvu za wataalamu wa ndani au kwa namna nyingine huwa tunapenda kuita force account. Eneo la pili ni ujenzi wa bomba kuu la kipenyo cha milimita 300 ambalo hilo litaanzia mahali ambapo itajengwa booster pump. Hapo mahali ambapo tunatarajia kujenga booster pump ni pale mahali ambapo zamani tumezoea kupaita kwa Mkorea au ilipokuwepo mizani. Pale itajengwa booster pump na kutoka pale bomba kuu litajengwa kutoka pale hadi kwenye hilo birika ambalo nishalitaja. Pana urefu wa kilomita 3.5 na mpaka sasa hivi tunavyozungumza kilomita 3.22 zimeshalazwa bomba. Sehemu ya tatu ya huo mradi itahusisha ujenzi wa bomba kuu ambalo hilo bomba litaanzia chanzo cha Mambogo kwenye mto Morogoro la kipenyo cha milimita 400 ambacho kitachukua maji na kupeleka hadi bomba kuu ambalo sasa hivi lipo linalochukua maji kutoka birika la Tumbaku kwenda maeneo haya ya viwandani, Kihonda mpaka huko mpaka hayo maeneo ya booster pump. Sasa litaunganishwa kwenye hilo bomba na hivyo kwamba ni kama vile kutokuwa na usambazaji wa maji wa kujitegemea kwa maeneo haya badala ya kutegemea kile chanzo cha Mindu ambacho chenyewe kiko kwenye mgao mkali sana. Mradi mwingine ambao huo mradi tunasema ni mradi wa Magadu, tunategemea utahudumia watu 23,000 na gharimu shilingi bilioni 1.7. Mradi huu unahusisha ujenzi wa banio la maji, alafu pia utahusisha ujenzi wa birika la maji la meta za ujazo 500,000 na mabomba ya kusambazia maji ambayo kipenyo chake kitaanzia kuanzia milimita 50 mpaka 250. Urefu wake huu mradi kwenye bomba zile za kusambazia maji ni karibu kilomita 20, zaidi ya kilomita 27. Baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa na tatizo kubwa la kukosekana kwa maji mara kwa mara kama kata za Kilakala, kwa sasa hivi kuna mradi ambao tayari tunasema umekamilika na tayari unatoa maji. Huo ni mradi wa Bong'ola. Mradi huu umekamilika ambapo ulihusisha ujenzi wa bomba kuu kutoka kwenye banio hadi kwenye birika la maji la meta za ujazo 90 na bomba za kusambaza mitaani.
Kazi hiyo imekamilika na sasa hivi kazi inayoendelea ni kufanya maunganisho ya wateja. Kwenye hii miradi ya muda mrefu kuna mradi mkubwa ambao una thamani ya shilingi bilioni 185. Huo mradi unatekelezwa kwa mkopo kutoka AFD, ambao tunasema kwamba washirika wa maendeleo ndio wametupatia mkopo nafuu kwa ajili ya huo mradi. Huu mradi utasaidia kuboresha miundombinu pamoja na kujenga miundombinu mipya katika manispaa yetu. Mradi utahusisha masuala ya utafiti wa vyanzo mbadala, lakini pia utahusisha utafiti wa kuona uwezekano wa kuinua bwawa la Mindu kwa kiasi cha mita 2.5, kujenga machujio mapya ya kisasa yenye uwezo wa kuzalisha meta za ujazo 54,000 kwa siku, ambapo sasa ukichanganya na kiwango ambacho sasa hivi kinazalishwa basi tutakuwa na karibu meta za ujazo 89 kwa siku, kitu ambacho kitaweza sasa kufikia malengo yale na kuweza kuondoa kabisa tatizo la maji kwa manispaa yetu ya Morogoro. Mradi huu ulianza mwaka wa fedha 2021/21 na tunategemea utakamilika mwaka 2025. Maji chini ya ardhi ni hazina isiyoonekana kwa maendeleo endelevu.